Mbalimbali kuanzia kule Eldoret ambapo waandamanaji wamejitokeza katika barabara za jiji la Eldoret kufuatilia kuandamana kulingana na ile Reject Finance Bill 2024 ambayo ni hashtag ile ambayo imekuwa ikiendelea. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri, nataka tuandamane kwenye taarifa hizi ambapo nitakuwa na kujuza katika maeneo mbalimbali yapi yanajiri. Katika bunge la kitaifa, mjadala kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 unaendelea, wabunge wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na ripoti na vile vile mswada huo ambao umewasilishwa bungeni siku ya Jumanne ukajadiliwa hapo jana siku ya Jumatano kutwa nzima, na wabunge wakipeana maoni yao kuhusiana na mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 ambao una mapendekezo kadha wa kadha. Na picha unazoziona kwenye runinga yako ni katika jiji la Eldoret sasa hivi. Hali ilivyo kule, tuna waandamanaji ambao wamejitokeza kule kuweza kuelezea hisia zao, manake ndio katika moja ya yale maswala ambayo yamekuwa yakiitishwa na baadhi ya wale ambao wanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakijitokeza kule kulalamikia hali ilivyo, wakitaka mswada huu kuweza kutupiliwa mbali kwa jumla bila kufanyiwa marekebisho au bila kuidhinishwa jinsi ulivyo. Wao wanataka mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 uweze kuondolewa kikamilifu. Lakini kulingana na Wizara ya Fedha imesema kwamba iwapo mswada huo hautapitishwa, basi kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa yanakoseka, wakiweza kupeana barua yao wakiituma katika bunge la taifa, ambao ni moja ya barua ambayo imeibua mjadala awali mapema leo, ambapo kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi ameweza kuizungumzia. Lakini jinsi ilivyowasilishwa, kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah amesema kwamba barua hiyo haifai kujadiliwa kwa sasa hivi kwa sababu wakati wake wa kujadiliwa utakuja baadaye, na kitu ambacho kinafaa kujadiliwa sasa hivi ni kujadili yale yaliyomo katika mswada ule wa fedha wa mwaka 2024. Wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali, tutakuwa tukizungumza naye Alan Ochanda ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega. Bramwell Bwire yuko kule katika kaunti ya Kisumu, pia tutakuwa tukiungana naye kuweza kufahamu ni kipi kinaendelea katika kaunti hiyo ya Kisumu. Juzi siku ya Jumanne, wakati mswada huo ulipokuwa unaletwa bungeni, hakukuwa na shughuli nyingi katika baadhi ya miji, lakini leo hii tunaona miji mbalimbali kumechachamka. Wengi wameweza kuingia katika barabara wakitaka kuweza kufahamu na vile vile wakiweza kuonyesha kutoridhishwa kwao na mswada wa fedha wa mwaka 2024, kueleza malalamishi yao. Na vile vile katikati ya jiji la Nairobi tunao wanahabari wetu Ali Manzu yupo katika maeneo yale ya bunge kule, tutakuwa tukizungumza naye kuweza kufahamu. Tutakuwa pia tukizungumza naye Justus ambaye pia anafuatilia masuala haya ili kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinajiri. Lakini picha hizi za moja kwa moja mubashara kabisa tutakuwa tukikupeperushia hapa katika taarifa hizi ambazo zipo leo hizi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya masuala ambayo tunayatazamia leo hii tukiendelea kuyaangalia, vile vile tukienda kule katika bunge ambapo bunge linaendelea kujadili masuala hayo ambayo yamewasilishwa leo hii. Lakini pia nikueleze baadhi ya mambo ambayo yamejiri leo hii, ambapo ni katika zile mapendekezo ya kuweza kupunguza zile bajeti ambazo zilikuwa zimependekezwa awali katika huo mswada wa fedha wa mwaka 2024, ambapo tunaona kwamba katika operesheni na ofisi za rais wameweza kupunguza takriban shilingi milioni 451, na zile operesheni katika ikulu ya rais, manake kuna ikulu ya rais na kuna vile vile ofisi ya rais. Ikulu ya rais imeweza kupunguziwa bajeti yake na takriban shilingi milioni 500, alafu huduma za kitaifa za usalama na vile vile operesheni imeweza kupunguziwa takriban shilingi bilioni 2. Nataka nikupeleke katikati ya jiji la Nairobi ambapo mhariri wa dati la Kiswahili Ali Manzu yuko pale. Tutakuwa nazungumza naye kuweza kufahamu hali ikoje katikati ya jiji leo hii, manake siku ya Jumanne kulikuwa na mshike mshike tele. Leo hali iko vipi? Wabunge wengine wamelalamika kwamba hata kufika bungeni imekuwa hali ngumu kwa sababu maafisa wa polisi wamefunga baadhi ya barabara. Hali ikoje Ali Manzu?
Asante sana Suleiman Yeri. Bila shaka ukisema kwamba baadhi ya wabunge wanajaribu kupenyeza na kuingia katika majengo ya bunge na kuwa vigumu. Sehemu ambayo tupo bila shaka ni usalama ambao umeimarishwa hivi sasa. Kama unavyoona maaskari, barabara hii imefungwa na hii ndio barabara ya kuingia katika bunge la Kenya. Lakini nikiangalia upande wangu wa kulia pale naona tayari kuna baadhi ya wabunge wamekuja na magari yao wanajaribu kuingia, lakini wanashauriwa watumie mlango wa nyuma kama unavyoona hapo. Hayo ni baadhi ya magari ambayo yanaotoka na Na wanakwenda kutumia mlango wa nyuma, kumaanisha kwamba hii barabara siku ya leo itakuwa imefungwa. Hali ya usalama imeimarishwa hapa, hakuna watu kupita, na hata vile vile walioko tu hivi sasa ni maafisa wa usalama ambao tunaona wamejihami vilivyo. Kando na maafisa wa usalama, pia kuna wanahabari ambao wako kwa wingi hapa hivi sasa kuanza kuangazia namna siku itakavyokuwa. Labda Yeri, kwa kuwafahamisha tuna kilichojiri hii leo asubuhi, tumezunguka katika baadhi ya maeneo, kwa mfano katika eneo la Jeevanjee pale ambapo tayari tumeona vijana ambao wamevalia tishati nyeusi wanaanza kufika katika maeneo yale, kuashiria kwamba tayari hii leo itakuwa ni siku ya mshike mshike. Lakini kwa upande mwingine, kuelezea tu taswira iliyoko hapa, maafisa wa GSU tayari wamewasili hapa na magari yao. Kama unavyoona, usalama umeimarishwa, maafisa wako hapa, kumaanisha kwamba leo hakuna waandamanaji wowote watakaoruhusiwa kufika katika maeneo haya. Kumbuka haya ni maandamano ya Occupy Parliament, kumaanisha kwamba waandamanaji ambao watakuwa wanashiriki siku hii ya leo watajaribu kila wawezalo wafike katika majengo ya bunge na kupeana ujumbe wao kwa wabunge kuhusiana na ule mswada ambao umezua utata wa fedha mwaka 2024, na ni mswada ambao ulianza kujadiliwa kuanzia jana. Tunavyozungumza hivi sasa, Yeri, mswada huo ni kana kwamba bado unaendelea kujadiliwa na kuna uwezekano ukafanyiwa kura siku hii ya leo, ikitegemea namna yale baadhi ya mabadiliko ambayo yameweza kunakiliwa katika mswada ule jinsi yatakavyokuwa. Jumba tayari shughuli zinaendelea pale, isipokuwa ni hali tulivu katika sehemu hii ya jiji la Nairobi, lakini kama tunavyoshauriwa ni kwamba kuna baadhi ya maeneo maalum ambapo waandamanaji wanakusanyika. Watakusanyika kuanzia mwendo wa saa 5, saa 6, wakati wowote kuanzia hivi sasa, ambapo wataanza maandamano yao, na sisi itakuwa ni wenye kukuarifu tuna kinachojiri, na mwenzangu ambaye atakuwa hapa Vera Mora pia yuko upande mwingine wa jiji hili la Nairobi, ambapo pia atakuwa pia akituelezea kinachoendelea katika sehemu ile, lakini tutakuwa tunazunguka kila sehemu, Yeri, ili kumletea Mkenya taswira kamili ya kinachoendelea katika jiji la Nairobi ambapo maandamano haya yatakuwa. Kukuarifu pia Occupy Parliament, maandamano kama haya yanaendelea katika baadhi ya maeneo. Eldoret kule leo pia wanatarajiwa kufanya maandamano yao. Kaunti ya Kisumu pia watafanya maandamano yao. Mombasa wamesema kwa mara ya pili baada ya jana kupigwa na mvua, leo pia watakuwa wanajitokeza kuhakikisha kwamba wanapeana ujumbe wao kupitia Occupy Parliament katika kaunti ya Mombasa. Kilifi vile vile kuna maandamano yanayoendelea. Nasikia pia sehemu za Meru pia kutakuwa na maandamano, bila kusahau katika baadhi ya maeneo mengine ambayo tayari wanaharakati wamejitokeza na kusema kwamba pia wao watakuwa ni wenye kushiriki kwenye maandamano kama haya. Kwa sasa Yeri, hakuna la ziada, labda tu tuaje tupige raundi hapa jijini Nairobi na tuone hali iko vipi, na pale panapotakana kupeana taarifa basi itakuwa ni wepesi wa kuwaletea Wakenya kinachojiri. Yeri, na kurudisha kwako studio.
Shukran sana Ali Manzu, huyo mhariri wa dawati la Kiswahili, huyo akiwa katika maeneo ya bunge pale kutueleza hali ilivyo. Kama ulivyoona kwamba usalama umeweza kuimarishwa, hakuna yoyote anayeruhusiwa kwenda pale kwa sababu maafisa wa polisi wameweza kufunga baadhi ya maeneo. Lakini picha unazoziona pia hapa chini ya runinga yako ni picha ambazo zinatoka katika kaunti ya Nakuru, hususan jijini Nakuru pale ambapo waandamanaji wamejitokeza kuandamana kulalamikia yale ambayo wanasema yanafaa kushughulikiwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wengi wanataka kwamba mswada huu uweze kutupiliwa mbali, hawataki uweze kufanyiwa marekebisho. Wanahisi kwamba mswada huu ni nyanyasi kwao kwa sababu unaweza kuwadhulumu, ni kandamizi mswada huu. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa sana na waliojitokeza katika miji hii kuweza kuzungumza. Hii ni kaunti ya Nakuru. Leo hii tunaona mamia ambao yapo barabarani, hatujaona kwamba kumekuwa na mshike mshike kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji hao, wakipewa nafasi yao ya kikatiba kuweza kuandamana na kuzunguka katikati mwa jiji lile kuweza kuonesha zile fedheha zao walizonazo, hususan kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024. Lakini kadri hapo wanapoendelea na maandamano haya ni kwamba bunge linaendelea na mjadala ambao ni kuweza kutoa maoni. Wabunge mbalimbali katika bunge la kitaifa wanatoa maoni yao hususan kuhusiana na mswada huo wa fedha wa mwaka 2024. Tukifahamu kwamba hadi kufikia leo mwendo wa saa 7 wabunge hao wanapewa fursa ya kuweza kupeana yale mapendekezo yao ambao wanataka yaweze kufanyiwa marekebisho katika mswada huu wa fedha. Tumewasikia baadhi ya wabunge hapo jana wakizungumzia nyongeza ambayo imependekezwa katika baadhi ya bidhaa za mafuta ambapo zitakuwa zinaongezeka kwa takriban shilingi 9, wakisema kwamba iwapo tumeenda kuondoa ushuru kwenye mkate na kuongeza katika mafuta, bado hali itakuwa ile ile, Inaenda kuathiri mkate kwa sababu bidhaa ambazo zinatumia petroli ni nyingi sana humu nchini. Vile vile usafiri, kumaanisha gharama yake utaenda kupanda. Hiyo ndio baadhi ya makauli ambazo zimekuwa zikitolewa katika bunge la kitaifa na wale ambao wanapinga. Lakini wale wanaopinga wanasisitiza kwamba mswada huu lazima utekelezwe jinsi ulivyo na lazima uidhinishwe, kwa sababu iwapo taifa linataka kukua lazima litekeleze baadhi ya hatua ambazo zitaonekana kuumiza taifa, lakini lazima zitekelezwe kwa kile ambacho kinafaa kutekelezwa. Ni kadri tunapoendelea pia ni kufahamishe baadhi ya mapendekezo ambayo yameweza kuwasilishwa katika bunge la kitaifa. Ni kwamba kuna zile pendekezo ambazo zinataka kuweza kuondolewa kwa baadhi na kupunguzwa kwa baadhi ya zile bajeti ambazo zilikuwa zimetengewa idara mbalimbali ili kuweza kushughulikia na kuwafikia malengo yake. Kama nilivyokuambia kwanza ni kwamba idara ya usalama wa kitaifa na operesheni za usalama imeweza kupunguziwa bajeti yake na takriban shilingi bilioni 2, na vile vile kumekuwa na upunguzi katika swala ambalo ni la usalama, kuweza kuimarisha foreign relation na vile vile masuala ya kimataifa na diplomasia, shilingi bilioni 1.85. Vile vile miradi katika vyuo, taasisi za kiufundi zile TVETs pia zimeweza kupunguziwa takriban shilingi milioni 800, na ufadhili ambao umeweza kufanywa katika baadhi ya hizo, katika zile mapendekezo yalikuwa yamewekwa awali ni kwamba katika taasisi mbalimbali zimeweza kupunguziwa kama vile Kenya Airways imeweza kupunguziwa shilingi bilioni 1, Kenya Revenue Authority imeweza kupunguziwa shilingi bilioni 4.7, na vile vile katika ile hazina ya fedha zile ni fedha za uzeeni za Civil Servants Insurance Scheme imeweza kupunguziwa shilingi bilioni 1, na zile fedha za usawazishaji yale malimbikizi ambayo yalikuwa imekatwa kwa takriban shilingi bilioni 1. Hayo ndio baadhi ya yale mambo ambayo yapo sasa hivi yanaendelea, mapendekezo haya ambayo yamewasilishwa katika bunge la kitaifa ili kuhakikisha kwamba masuala yale ambayo yanaweza kulalamika, kwa sababu serikali ikiwa imesema, imesikia, imeamua pia kwenda kupunguza baadhi ya yale fedha ambazo zilikuwa imeratibu itakuwa inatenga katika taasisi mbalimbali, ambapo pia ukumbuke kwamba Higher Education Loans Board imeweza kupunguziwa bilioni 3.2 ambayo pia ni moja inaenda kuathiri wanafunzi ambao wapo katika vyuo. Manake hii ni mikopo ambayo hupewa wanafunzi mbalimbali katika taasisi mbalimbali humu nchini kuweza kuendeleza masomo yao ya vyuo na vile vile masomo yao katika taasisi na masomo yao katika vyuo vikuu mbalimbali. Lakini pia katika masuala hayo ujenzi katika vyuo vikuu pia katika ile miradi ya ujenzi imeweza kupunguziwa bilioni 3. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya masuala ambayo yanaendelea. Mradi ule wa Galana Kulalu ambao ni mradi ambao Rais William Ruto aliweza kusema kwamba ataweza kufufua kuhakikisha kwamba serikali ama Kenya inapata utoshelezo wa chakula, imeweza kupunguziwa bilioni 1 kwa sasa hivi. Picha unazoziona mtazamaji ni picha kutoka katika kaunti ya Nakuru ambapo sasa hivi waandamanaji hao wanaendelea kuandamana katika mji huo kuzungumzia kadhia zao, kuzungumzia malalamishi yao kuhusiana na mswada wa fedha huu wa mwaka 2024 ambapo ni kulingana na ile hashtag ya Reject Finance Bill 2024, vile vile wakiendelea na wito wao Occupy Parliament. Ni moja ya miradi ambayo imekuwa ikiitishwa mitandaoni, tukiona kizazi cha Gen Z kikijitokeza pakubwa, kikiweza kuungana katika kuhakikisha kwamba malalamishi yao yanaweza kusikika, malalamishi yao yanaweza kuzungumziwa kwa kina katika bunge la kitaifa. Pia vile vile wamezungumzia masuala ya sodo, ambapo tumeona kwamba sodo zimeweza kuongezewa ushuru, wakisema kwamba sodo nyingi zinatoka katika mataifa ya kigeni, hazijakuwa zikitengenezwa humu nchini. Kwa hivyo iwapo ushuru ule ambao ni eco levy wa asilimia 2.5 ambao utakuwa unawekwa katika bidhaa zote ambazo zitakuwa zinachafua mazingira, pia wanahisi kwamba sodo zitakuwa zinapanda, maanake sodo nyingi zinatoka katika mataifa ya kigeni. Vile vile tukizungumzia nepi zile za watoto, nyingi zitakuwa zinatoka kule katika maeneo ya kimataifa pia. Picha hizo ni katika maeneo katika barabara hii ya Parliament Road hapo ambapo sasa hivi unavyoona hayo ni magari ya polisi yameshika doria katika eneo hilo kuhakikisha kwamba waandamanaji hawatafika katika eneo hilo, ambapo picha hizi ni mubashara. Hebu tusikilize.
Na bila shaka hizo ndio picha za moja kwa moja kutoka katika maeneo ya bunge la kitaifa leo hii, wakiwa wale waandamanaji wa Occupy Parliament wamesema kwamba watakuwa wanafika pale. Nataka tuelekee sasa hivi kutoka katikati ya jiji la Nairobi ni kupeleke katika kaunti ya Eldoret, ambapo si kaunti ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ila jijini Eldoret, kumradhi, uweze kutumsikie mwenzangu ambaye yuko pale. Hizo ni picha za moja kwa moja kabisa jijini Eldoret, ambapo hao ni wakazi wa eneo hilo wamejitokeza mapema katika baadhi ya barabara za jiji hilo la Eldoret kulalamikia mswada wa fedha mwaka 2024, wengi wakisema kwamba mswada wa fedha mwaka 2023 tayari ulikuwa umewakandamiza. Hebu tusikize kile kinachoendelea kule.